الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قهر العباد بالموت وجعل لهم أجلا لا ريب فيه، ثم الصلاة بعد والسلام على سيدنا محمد القائل: الموت تحفة المؤمن. أما بعد، Mheshimiwa الدكتور سماحة المفتي أبو بكر بن زبير بن علي حفظه الله، Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, kaka yetu Mheshimiwa Waziri January Makamba ukimwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kaka yetu Mheshimiwa Naibu Waziri Abdallah Ulega, Mstahiki Meya wa Jiji la Dar es Salaam Omar Kumbilamoto, Mheshimiwa mbunge wetu Alhaji Abbas Tarimba, Mheshimiwa Katibu wa Baraza la Ulama Sheikh Hassan Chizenga, Katibu wa Mufti Sheikh Ahmed Musa Ahmed bin Juma, Mheshimiwa Sheikh Mahmud bin Hussein Al-Shadhili, Mheshimiwa Sheikh Ahmed Jalala, pamoja na mashehe wote mlioko hapa kutoka madhhabu ya Shia, waheshimiwa mashaikh mbalimbali mliohudhuria katika msiba huu. Kazi yangu ni kumkaribisha Mheshimiwa Mufti, lakini kabla sijafanya hivyo niseme moja ambalo nimetumwa nilifanye nikiwa hapa. Mheshimiwa Mufti, kama tunavyofahamu kwamba msiba huu ni msiba mkubwa, lakini kuna salamu hapa toka Riadha and Islamic Center kule Lamu kutoka kwa Said Abubakar Mahmud Badawi kwa niaba ya Riadha. Naomba nitoe salamu hizi kutoka Lamu, Riadha Mosque and Islamic Center, kwa ndugu na watoto wa almarhum Alhaji Omar. Salamu za pole ya ta'zia. Sahibu maqam Sayyid Ahmad Ahmad Badawi mwenye baba na kamati kuu ya Riadha Mosque and Islamic Center Lamu yawapa mkono wa ta'zia kwa kifo cha Sheikh Alhadi bin Omar Kawambwa. Tushirikiana nanyi kwenye msiba kwa kumzingatia almarhum alikuwa ni mmoja kati ya wanafunzi aliyependwa na walimu wake, almarhum Said Hussein Ahmad Badawi na Said Ahmad Ahmad Badawi mwenye baba. Alikuwa mwanafunzi mtiifu na aliyewapa heshima aliyoidumisha kwa uhai wake wote. Sheikh Alhadi Omar alizingatia taasisi ya Riadha ni kama yake. Tunamwombea rehema na maghfira na makao mema peponi katibu na shekhe lake na wazee wake wema, na nyinyi watoto na jamaa zake, kwa kuwaambia a'dhama Allahu ajrakum wa ahsana jazaakum wa ghafara limayitikum. Abubakar Muhammad Badawi, katibu, kwa niaba kwa amri ya sahibu al-maqam Said Ahmad Ahmad mwenye baba. Mheshimiwa Mufti, hizi ni salamu ambazo nimetakiwa nizisome. Masharifu waliopo hapa wamenituma nizifikishe kuonyesha kwamba namna gani mzee wetu Sheikh Alhadi bin Omar alivyokuwa akiishi, namna gani alivyotumika Riadha kama mwanafunzi na kazi kubwa ambayo aliyoifanya. Lakini pia Mheshimiwa Mufti, kwa niaba ya mashehe wote wa mikoa Tanzania tunatoa pole kwanza kwa wewe Mheshimiwa Mufti kwa kufiliwa na mwenzako Ustadh Alhadi bin Omar, lakini pia tunatoa pole kwa kaka yetu Walid bin Alhadi. Sisi kama mashehe wote wa mikoa kwa kazi nzuri ambayo Sheikh Alhadi alikuwa akiifanya katika mikoa yote ya Tanzania. Alikuwa akifanya kazi kubwa ya kuelimisha, na sisi kama wa mashehe wa mikoa tulikuwa tukimpa ushirikiano mkubwa katika kila mahala anapokwenda katika nchi hii. Kwa hiyo hizi ni pole za mashehe wa mikoa.
Ambalo nimependa niwakumbushe na ndilo ambalo tumelizungumza hapa kwamba tunakwenda kumzika Sheikh Alhadi, na leo Sheikh Alhadi maziko haya yanatosha kushuhudia kwamba yeye ni mtu wa peponi. Hudhurukum, kuhudhuria kwenu kunatosha. Fi shahri Ramadhan kulluna saimun, sote tumefunga, tumemswalia kama vile ameswaliwa haram leo, sallu ala nabi, kama vile yuko mbele ya Kaaba. Hudhuri yenu iliyoko leo, na ikiwa mmefunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, inatosha kushuhudia, na sisi ikiwa ni mashahidi kwamba man arada an yanzura ila sahibi aljanna falyanzur ila hadha rajul, anayetaka kumtazama mtu wa peponi basi amtazame huyu mzee Alhadi bin Umar, amtazame maisha yake na namna alivyoishi, ataona mfano wa watu wa peponi, na hudhurukum inashuhudia hilo. Sasa kwa namna yoyote ile, kule makaburini tunaomba sana kuwe na nidhamu kubwa. Waislamu tunafeli sana katika maziko yetu, hajulikani shekhe, hajulikani darweshi, hajulikani imamu, hajulikani maamumu, kulluna sawa. Si sawa. Mashehe lazima wapewe nafasi yao, viongozi lazima wapewe nafasi yao, na sisi lazima tuwe na nafasi yetu. Lakini tukifika makaburini kule, kila mtu ana sauti, kila mtu anasema. Hii si nidhamu. Tumeachaje nidhamu yetu ya Uislamu katika maziko? Tumewaachia watu wengine, na hali ya kuwa Uislamu ni dini ya nidhamu. Basi hebu tuonyeshe leo katika maziko haya, na tuna vyombo hapa mbalimbali vinachukua, tuonyeshe nidhamu kwamba huyu ni mufti sasa, huyu ni waziri, huyu ni shekhe, huyu ni nani. Tuonyeshe nidhamu hiyo katika maziko. Si kila mtu anaweza kuwa na sauti. Kwa hiyo naomba sana hilo katika maziko haya na mengine ambayo tunayo. Kuna wakati wanahudhuria wasiokuwa Waislamu, wasione kwamba huu ndio utaratibu wetu. Si utaratibu wa Kiislamu, bali utaratibu wetu binafsi. Basi tuuache leo, hebu tuchukue ile nidhamu ya Uislamu, taratibu za Kiislamu, udhu, tuwe na utulivu, tutulizane, msemaji awe mmoja au wawili, watuongoze. Hiyo ndio nidhamu ya Kiislamu, na naomba katika maziko haya Sheikh Alhadi tuonyeshe mfano huo, tukamzike Sheikh wetu Alhadi bin Umar. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna, fa in kana muhsinan fazid fi hasanatihi wa in kana musian fatajawaz an sayiatihi birahmatika ya rahimar ruhama wa ya arhamar rahimin.